Tuangazie mzozo wa Urusi pamoja na Ukraine ambapo wanajeshi wa Urusi wameuteka mji wa Velikaya Novoselka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, yani DPR, kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Moscow iliripoti siku ya Jumapili. Hapo awali mji huo ulizingatiwa kuwa ngome ya mwisho ya Kiev kusini mwa Donbas, ambao ulikuwa sehemu muhimu ya safu ya ulinzi ya Ukraine iliyoimarishwa sana katika eneo hilo na ilitumika kama kitovu kikuu cha usafirishaji kwa wanajeshi wa Ukraine. Velikaya Novoselka ilikuwa ni kitovu cha vijiji vya Vremavka Lidji ambavyo ni msururu wa vijiji vya magharibi mwa DPR ambavyo jeshi la Ukraine liligeuza kuwa nafasi kuu ya ulinzi. Eneo kwenye mpaka kati ya DPR na mkoa wa jirani wa Zaporizhia lilishuhudia mapigano wakati wa mashambulizi ya Ukraine ambayo hayakufanikiwa katika majira ya joto ya mwaka 2023 wakati makazi kadhaa ya ndani yalichukuliwa na Kiev. Mnamo Novemba mwaka 2024, vikosi vya Urusi vilianzisha shambulio lao kubwa katika eneo hilo na mwishowe waliweza kuzunguka Velikaya Novoselka mnamo Januari baada ya kuchukua udhibiti wa makazi kadhaa kusini magharibi mwa kijiji cha Novokomar kaskazini. Mapema wiki hii, Wizara ya Ulinzi ya Moscow iliripoti kwamba wanajeshi wa Urusi walikuwa wamepita eneo la ulinzi la Ukraine katika mji wenyewe na kuanza kushambulia ngome hiyo. Wizara hiyo pia ilichapisha video inayoonyesha vikosi vya Urusi vikiungwa mkono na ndege zisizokuwa na rubani pamoja na mizinga vikivamia Velikaya Novoselka na kuinua bendera ya Urusi juu ya jengo katikati mwa mji huo. Baadaye siku ya Jumapili, jeshi la Urusi lilichapisha video nyingine ya kile ilichosema ni matokeo ya vita vya Velikaya Novoselka. Video hiyo inawaonyesha wanajeshi wa Urusi wakitembea kuzunguka mji na kusimama juu ya majengo kadhaa huku wakipeperusha bendera ya Urusi. Wanajeshi hao wa Urusi wamekuwa kwenye mashambulizi huko Donbas tangu kuteka mji wa kimkakati wa Avdiivka mnamo Februari mwaka 2024. Wamekuwa wakisonga mbele na kusukuma vikosi vya Ukraine kutoka kwa karibu makazi 200 mwaka jana, kulingana na mkuu wa majeshi ya Urusi Jenerali Valery Gerasimov. Velikaya Novoselka ilikuwa mojawapo ya miji michache mikubwa iliyosalia chini ya udhibiti wa Kiev katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, yani DPR. Nyingine ni pamoja na Pokrovsk iliyoko kilomita 55 kaskazini mashariki na Slavyansk pamoja na Kramatorsk. Pokrovsk pia inajulikana kama Krasnomayeski na ilikuwa ni kitovu kikuu cha usambazaji wa silaha kwa ngome za mstari wa mbele wa Ukraine, lakini imekuwa sehemu ya mstari wa mbele yenyewe huku vikosi vya Urusi vikiendelea na msukumo wao wa magharibi. Mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka jana, Wizara ya Ulinzi iliripoti kwamba ilikomboa vijiji vya Novotroitskoe pamoja na Novolenevka karibu na mji huo. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Hayo basi ndiyo yanayojiri kwa sasa katika mzozo wa Urusi pamoja na Ukraine. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika mzozo huo wa Urusi pamoja na Ukraine.